TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Dhibiti kwa neno linalotumika mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba mbolea inayotumika inakuwa salama kwenye afya za viumbe hai pamoja na mazingira yanayotuzunguka. Lakini jambo la pili, kwa nini tunafanya shughuli za udhibiti? Jambo la pili ni ili kuhakikisha kwamba bidhaa inayopatikana sokoni inakuwa na viwango na ubora unaokubalika kimataifa na kitaifa vile vile. Unajua taifa kama taifa linakuwa na mchanganyiko wa watu mbalimbali, makampuni mbalimbali, watu wa nyadhifa mbalimbali. Kwa hiyo kitu chochote kinachokuwepo sokoni ni lazima kiwe na ubora unaokubalika katika mazingira yote mawili, kimataifa pamoja na kitaifa. Kwa hiyo tunafanya udhibiti pia kuhakikisha ubora. Umuhimu mwingine kwa nini tunafanya udhibiti wa sekta ya mbolea ni kuhakikisha usawa katika soko. Waingereza wanasema market stability. Najua soko lina nguvu na soko lisiposimamiwa sawasawa, unaweza ukapelekea upatikanaji wa bidhaa mbalimbali zenye ubora, zisizo na ubora, lakini kumbuka watu hao wote wanatumia gharama katika kuzalisha hizo bidhaa zao. Sasa usipodhibiti, manake utaruhusu wale wanaotumia gharama kubwa wanauza bidhaa zao kwa bei pengine inayostahili, lakini wale wanaozalisha bidhaa ambazo hazina ubora kwa gharama ndogo, na wenyewe wanataka wauze bei sawa na yule aliyetumia gharama kubwa. Sasa kunakosekana uwiano sawa au fairness katika soko. Kwa hiyo tunadhibiti ili kuruhusu hiyo market stability. Unapofanya udhibiti unaruhusu vitu vyenye ubora viwepo sokoni, manake unahamasisha hata wale wanaobuni vitu mbalimbali au bidhaa mbalimbali waendelee kufanya kazi hiyo kwa bidii, kwa sababu wanajua wanapotoa ubunifu wao sokoni, ubunifu wao mwisho wa siku unaleta faida kwenye kazi yao na hatimaye maendeleo katika nchi yetu. Tunafahamu sheria yetu inaturuhusu katika kifungu cha 40 A kubwa cha sheria namba 9 ya 2009 kinaruhusu mamlaka kufifilisha makosa. Sasa kwa kuwa jukumu hili linafanywa zaidi na maafisa udhibiti ubora walioko kwenye kanda zetu mbalimbali nchini, tuliona ni vizuri tukakumbushana namna ya kutekeleza jukumu hilo la ufifilishaji, lakini pia umuhimu wa maafisa udhibiti ubora kushirikiana na kila idara na kitengo kinachohusika katika utekelezaji wa majukumu ya mamlaka ikiwemo kitengo cha sheria. Utekelezaji bora wa majukumu yetu kwa kuzingatia sheria utamfanya mwananchi wa kawaida aweze kwanza atapata bidhaa yenye ubora ambayo inatakiwa, lakini pia utekelezaji au uzingatiaji wa sheria, kwa sababu hautuhusu sisi tu kama mamlaka, unahusu pia wafanyabiashara wa mbolea. Itawapelekea wafanyabiashara wanapozingatia sheria inavyotakiwa, itawafanya wananchi wa kawaida au walaji wa mwisho waweze kufaidika matunda ya udhibiti ambayo mamlaka inafanya. Kwa mfano, tunapoongelea swala la kuzingatia kuuza mbolea kwa bei elekezi ambayo inatolewa na mamlaka kila wakati, hiyo itasaidia wananchi au mlaji wa mwisho kutumia mbolea au kupata mbolea kwa bei himilivu kama ambavyo serikali imekusudia, kwa sababu wafanyabiashara wataacha kuuza mbolea kwa ajili ya kujifaidisha wenyewe kwa bei ambayo haina usimamizi wowote. Kwa hiyo mafunzo haya ni muhimu sana kwetu kama mamlaka, lakini ni muhimu sana kwa wafanyabiashara wakizingatia Haki inatendeka na wananchi wanafaidika na bei hiyo.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.